Ni hivi punde tu, ni muda mchache tu katika kurasa wa mtandao wa Instagram ambako siku hizi ndo imekuwa chanzo cha taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa nyingine tofauti tofauti. Ni ofisa habari mkuu wa idara ya mawasiliano ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara. Kuna nini huko Msimbazi? Kuna nini kimetokea katika miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania? Mabingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Nini kimetokea? Finalist wa kombe la FA, lakini pia hawa wakiwa ni quarter final wa klabu bingwa barani Afrika. Nauliza tena, kunani huko Msimbazi? Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ameposti picha na kuandika maneno kadhaa yanayoashiria ni kama mwisho wake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sijajua ni kitu gani kilichotokea, lakini mara baada ya kuiona taarifa hii ni kama imenishtua sana. Ameandika hivi: vitimbi mnavyonifanyia kila siku kisa Simba vinanichosha. Mwisho wa siku mtanitoa roho yangu kabla ya muda wangu. Imetosha kwa sasa. Ubaya wote ni Haji, lakini mafanikio yenu nyie wakubwa kila siku ni Haji, Haji, Haji. Mkitoka kunisingizia hili mtatengeneza sinema nyingine kwangu. Tunashindwa kujua kila mja Mungu akampa fungu lake. Inakuwaje riziki ya umaarufu wa mwenzio iwaangaishe kiasi hicho? Linatokea baya pa kuanzia mnapo. Asanteni ndugu zangu, na mlipaji ni Mungu na ukweli utajulikana. Imetosha. Hii inaweza kuwa ndo mwisho. Wengi wanahoji ni nini, kunani? Norbert Hongole anauliza shida nini aisee? Watu wengi wanauliza. Privaldinho, mmoja kati ya wachambuzi wangu bora pia ambao nawafuatilia kwa ukaribu, wanazo quotes mbalimbali huwa wanazoziandika. Ametumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram naye kuweka bayana akiandika, nimeshutushwa sana na uamuzi aliofanya Haji Manara kuhusu hatma yake Simba msimu ujao. Nimekuwa nikimsifia na kumkosoa Haji kadiri ninavyoona yafaa, lakini siamini kama soka letu linapaswa kumkosa Haji kwa sasa. Nadhani bado ana muda wa kutosha kutafakari zaidi. Haji kupitia watu wake wa karibu ameeleza kuwa ana wasiwasi mkubwa kuwa hataendelea kusalia Simba msimu ujao kutokana na sababu mbalimbali ambazo anaonekana kama anaandamwa sana. Hizi ni taarifa ambazo pasina shaka yoyote Haji huenda msimu ujao asiseme Simba kwa sababu ya maneno aliyoandika, lakini pia kupitia kwa watu wake wa karibu ni kama amejitoa na kuna uhasama ndani ya klabu ya Simba. Haya ni maneno ambayo ameandika, tafasiri yake ikiwa ni kubwa zaidi. Baadhi ya watu wanaeleza kwamba ni bad timing na ametumia muda mbaya pia kueleza swala hili, hasa kuelekea kwenye dabi na fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo, hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya wapokeaji na wapataji wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini nimetazama baadhi ya maoni. Mpenda Mchele anasema si ndio mfurahi sasa. Nyie Hasfizi Ninja anasema mdomo mchafu. Joseph Mnafiki huyo sijaelewa kwa nini. Mudan kwamba akifungwa anaacha kazi. John Mrema anasema kwamba ana uhakika atafungwa. Barnaba anasema da Mudin kelele hizo. Hata huyu mwingine anaeleza aondoke, wengine anasema aondoke. Sijajua ni kwa nini haya yameweza kutokea nyakati hizi, lakini tusubiri kuweza kuona taarifa mbalimbali na mwendelezo wa taarifa hizi pia. Mimi nieleze wazi kwamba nitaendelea kukufahamisha.